Fikiria wewe ulipokuwa unakuwa, maswali mengi yaliyokuwepo kutoka kwa wazazi wako. Je, saa hizi mnayafanya? Tumeacha. Kwa nini? Maendeleo. Tujirekebishe, tujisahihishe. Hiyo ni sehemu nzuri ya kujiimarisha. Tuwaulize watoto wetu wa kike, nguo zao wanapofua wanafuaje? Tuwaulize wanaogaje? Tuwaulize watoto wetu wa kiume wanakwenda wapi? Mbona wamechelewa kurudi? Sio maswali mabaya. Nilikuwa mpirani baba, sawa, simeisha. Kwa nini hatuwaulize? Lini tumefungua daftari za watoto wetu tukawaangalia wanachokiandika, tukaangalia silabasi wanazozisoma zinaendana na hayo wanayosoma, ya silabasi za serikali zinaendana na hayo wanayosoma? Ndoa ya jinsia moja, na habari kwamba watoto wetu pia wanafundishwa. Mmefungua daftari mkaona, mmefungua matextbook yao mkaangalia? Hapana. Zama zile kulikuwa na kila jioni wazee wanahadithia hadithi kwa watoto wao. Na zamani zile tulikuwa tukienda likizo labda kwa babu au bibi, ikifika jioni ni sehemu nzuri sana. Utachomewa mahindi kwa sababu babu zetu wanakaa mashambani, utachomewa mahindi, babu anakaa anapiga stori, hadithi, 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 njoo stori tunapigiwa. Ndizo zimetukuza, kwa sababu zile zinakuza uwezo wa kufikiri na uwezo wa kupambana na maisha halisi. Kuna vitu tunajifunza lakini havitusaidii kwenye stadi za maisha halisi. Tuwafundishe watoto jinsi ya kupambana na maisha, sio jinsi ya kulalamika. Ndugu mwenyekiti, ninachokiomba tena na tena mbele ya baraza hili, baraza lako kubwa kabisa, naiomba sana wazazi tubadilike, tusiende kwa mazoea, tufanye kazi za Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa wazazi, nimeisifia jumuiya yako, lakini nisisitize tena, tafadhali ni sana, twendeni kwenye kata zetu. Sasa tuamke, twendeni kwenye kata, twendeni kwenye matawi, twendeni tukawaeleze wananchi athari ya unyanyasaji wa kijinsia. Twendeni tukawaeleze wananchi athari ya kutokuwapeleka watoto mashuleni, na hususan watoto wa kike. Sisemi wa kiume wasiende, nasema hususan watoto wa kike. Tukazungumze athari ya kuwaozesha watoto wetu kwenye ndoa za umri mdogo. Kuna wazazi wanaona maisha ni magumu, ni heri wamuoze mtoto wapate mahari ili waondokane na malezi ya mtoto wampeleke kwa mwanamume. Lakini kwa kweli tukawaeleze athari zake, na kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake, huyu mtoto unayemfukuza leo inawezekana ndio akipata elimu atakuwa ndio mkombozi wa familia yetu. Kwa hiyo twendeni tukazungumze hapa, twendeni tukakosoane kwa staha. Narejea tena, twendeni tukakosoane kwa staha. Kwa nini mifereji yetu imeziba? Na eneo hilo yupo balozi, yupo mtendaji wa mtaa, yupo mwenyekiti wa mtaa, yupo katibu wa kata, wa kata, yuko mtendaji wa kata, lakini mifereji kwenye maeneo yetu imeziba. Nachukulia mfano mdogo tu, hii ni kazi ya nani? Twendeni tukaelimishe. Nguvu hiyo mnayo. Tumesahau, tunafikiri kila kazi ni kazi ya mwenyewe, unamnyoshea kidole ambaye wala hutuonyeshi mwenyewe huyo ni nani, lakini kiukweli kazi hiyo ni ya kwetu. Twendeni tukazifanye hizo kazi ndogo ndogo. Nyinyi mnaziona kama ni kazi ndogo ndogo, hizo ndio kazi zitakazotupatia kura nyingi kwenye uchaguzi ujao. Tunaweza tukashika kazi shughuli kubwa, lakini zisitupatie ushindi, kwa sababu uwezo wa kuzielewa hizo kazi kubwa kwenye ngazi tunazokwenda kufanya kwa wananchi ni mdogo. Tukashike zile kazi tunazoziona zinamgusa moja kwa moja wananchi wetu kwenye eneo lake. Twendeni Kama nilivyosema, tukakosoane kwa staha, tuambiane.